Ugonjwa wa Parkinson ni ugonjwa ambao unaathiri usawa na mwendo wa mwili, na hii inatokea pale ambapo kunakuwa kuna athari au madhara endelevu kwenye mfumo wa neva za ubongo. Na hii inatokea kwa sababu seli fulani ambazo ziko kwenye ubongo ambazo zinatakiwa kutengeneza kemikali ambayo inaitwa dopamine zinakuwa zimeharibika au zimekufa kwa kiwango kikubwa, hali ambayo inapelekea sasa hii kemikali ya dopamine kuwa kwenye kiwango cha chini. Na madhara yake ni kwamba hii kemikali ya dopamine ndio ambayo inasaidia kudhibiti movement ya mwili. Kwa hiyo inapokuwa kwenye kiwango cha chini huwa inapelekea mtu kushindwa kudhibiti zile movement za mwili ambazo angeweza kuzidhibiti vizuri kama tu angekuwa na kiasi cha kutosha cha hii kemikali. Na dalili ambazo mgonjwa anakuwa nazo awali ni pamoja na kutetemeka bila kudhamiria ama unintentional resting tremor ambayo kwa wagonjwa wengi huwa inaanza kwenye mkono wa upande mmoja. Lakini pia dalili nyingine ni pamoja na kupata changamoto katika mwendo wake. Anakuwa na hatua ambazo zinakuwa fupi sana, za taratibu sana, anapata hiyo changamoto. Na dalili nyingine ambayo inakuwepo pia ni pamoja na kukaza sana kwa misuli ambapo huwa kunaambatana na maumivu. Na kadri ugonjwa unavyoendelea, mgonjwa anaweza kupata athari kwenye namna yake ya uongeaji, anaweza kupata athari kwenye balance na pia kupata changamoto ya kupoteza kumbukumbu.
Ni watu gani sasa ambao wako hatarini zaidi kupata huu ugonjwa wa Parkinson?
Kwanza kabisa, huu ugonjwa wa Parkinson hatari yake kubwa ni umri. Kadri umri unavyokuwa mkubwa zaidi ndivyo mtu anakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata huu ugonjwa. Lakini pia jinsia ya kiume wako kwenye hatari mara mbili zaidi ya jinsia ya kike. Lakini pia kuna muunganiko wa factors zingine ambazo pia zinasababisha kuongeza hatari ya kupata ugonjwa wa Parkinson, ikiwemo mabadiliko yasiyo sawa ya vinasaba, lakini pia kuwa kwenye mazingira ya namna fulani, yani kama vile kuwa kwenye mazingira ambayo kuna matumizi ya mara kwa mara ya viambata sumu ambavyo huwa vinakuwa kwenye zile dawa za kupulizia wadudu ama kupulizia magugu. Hiyo yote inaongeza hatari ya kupata ugonjwa wa Parkinson. Lakini pia hata kupata madhara ama ajali ambazo zinaleta madhara kwenye ubongo za kujirudia rudia. Haya mambo yote yanamuongezea mtu hatari ya kupata ugonjwa wa Parkinson.
Sasa Dr. Rahel, ugonjwa huu unagunduliwaje na kwa nini wakati mwingine labda inakuwa ngumu kidogo kuutambua kwamba ndio wenyewe?
Ukweli ni kwamba ugonjwa wa Parkinson unagundulika zaidi clinically kwa kuangalia historia ya mgonjwa, dalili ambazo alikuwa nazo, ambazo zimeendelea hapo katikati na ambazo anazo hivi sasa, hizo dalili zilianzaje. Lakini pia huwa kuna majaribio ya dawa fulani ambayo mgonjwa anapewa, na akipata matokeo chanya tunakuwa tunaelewa kabisa kwamba kweli huu ni ugonjwa wa Parkinson. Lakini mara nyingine mgonjwa anaweza akaja na dalili ambazo zikafanya daktari asiweze kufikia hitimisho la moja kwa moja kwamba huu ni ugonjwa wa Parkinson. Ikiwa katika hali hiyo sasa kuna kipimo ambacho kinaitwa DAT scan ama dopamine transporter scan ambayo na yenyewe inaweza kutumika kuweza kusaidia kuthibitisha kwamba mgonjwa ana changamoto ya Parkinson. Na ni kwa nini sasa mara nyingine huu ugonjwa unashindwa kutambulika kirahisi? Tunapata hii changamoto ya kuutambua huu ugonjwa kirahisi kwa sababu mara nyingine tunachanganya hizi dalili na dalili ambazo zinatokea umri unaposogea. Kwa mtu anaweza akawa tayari anaumwa Parkinson, lakini wengine ambao tunamzunguka huyo mtu tukadhani tu anapata hizi dalili kwa sababu umri umekwenda. Lakini pia hizi dalili zinaweza kuingiliana na magonjwa mengine, hali ambayo inapelekea mara nyingine tusiweze kutambua kwamba huenda huyu mgonjwa anaumwa ugonjwa wa Parkinson. Na kitu kingine ambacho pia kinakwamisha kutambua haraka kama mgonjwa huyu ana Parkinson ni kwa sababu hakuna kipimo cha moja kwa moja cha damu kama magonjwa mengine ambacho tunaweza kukifanya moja kwa moja tukagundua kwamba huyu mgonjwa anaumwa Parkinson.
Je, kuna tiba kamili kwa ajili ya huu ugonjwa?
Uzuri ni kwamba zipo tiba za Parkinson, lakini lengo lake ni kwenda kudhibiti yale maudhi ya dalili za Parkinson. Na matibabu ya huu ugonjwa ni kuchanganya matumizi ya dawa pamoja na therapies ambazo sio matumizi ya dawa, vyote viwili kwa mara moja. Kwa hiyo kuna dawa ambazo wagonjwa huwa wanapewa ambazo zinaenda kuwasaidia, zinafanya kazi kama ile kemikali ya dopamine, lakini pia kuna kufanya hizi tiba kwa mazoezi ama physiotherapy, tiba kwa kazi ama occupational therapy, lakini pia tiba ya maongezi au speech therapy.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ili kupata matokeo mazuri kwa mgonjwa ni vyote viwili inabidi vifanyike kwa pamoja, matumizi ya dawa pamoja na haya matumizi ya therapies.
Lakini wanapokuwa wanatumia dawa bado wanakuwa na ile hali bado ya kutetemeka tetemeka.
Dalili zinakuwepo, lakini angalau kukiwa kuna haya matibabu yanaendelea, zinasaidia kuzidhibiti ama kupunguza makali ya hizo dalili.
Mm. Na sasa kwa wagonjwa ambao kwa sasa wanapitia hii changamoto au huu ugonjwa na wale ambao wanawaangalia, unawaambia nini?
Kwanza kabisa kwa wagonjwa, hawa wagonjwa wanatuhitaji sana sisi ambao tunawauguza au ambao tunaishi nao, kwa sababu kadri muda unavyosogea wengine wanapata changamoto ya kupoteza kumbukumbu, lakini pia changamoto ya kupambanua mambo, reasoning, kwa sababu ya athari ya huu ugonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanategemea sana wale watu ambao ndio wanawatunza au wanawauguza.
Mm.
Sasa kwa hawa watu ambao ndio wanawatunza au wanawauguza hawa wagonjwa, ni muhimu kuzingatia matibabu yote ya dawa pamoja na hizi therapies, kwa sababu ndio njia pekee ambayo inaweza kumsaidia mgonjwa kudhibiti zile dalili za maudhi za huu ugonjwa.
Mm. Kwa upande wa mgonjwa mwenyewe, una nini cha kumwambia? Maanake hapo lazima kuna changamoto labda kisaikolojia, lakini pia labda kujiona kama ni mzigo kwa familia au kwa wale watu ambao wanamzunguka.
Sawa, kwa mgonjwa mwenyewe, kwanza kabisa ni kutambua kwamba huu ugonjwa unaweza kumpata mtu yeyote.
Mm.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kudhibiti huu ugonjwa ni kukubaliana na hali, kujiona sio mzigo kwa sababu imetokea tu, angeweza kupata mtu mwingine, lakini imetokea kwamba huyo mtu ndio akawa yeye ndio mgonjwa.
Mm.
Lakini pia ni kujitahidi kuzingatia matibabu ambayo anapewa, dawa pamoja na hizi therapies mbalimbali, ili kujisaidia yeye mwenyewe, lakini pia kusaidia hata wale ambao wanamsaidia kumuuguza.
Mm.
Kwa hiyo ni kukubali ugonjwa, lakini pia kuwa na utayari wa kupokea matibabu ya ugonjwa huo.